Hizi fedha zinapokuja zinapitia Wizara ya Fedha, zinakwenda Wizara ya Afya na TAMISEMI. 80% ya fedha hizi zinakwenda moja kwa moja kwenye maeneo yanayotoa huduma za afya kwa wananchi. Kwa hiyo ni katika halmashauri, kutoka kwenye halmashauri kwenda katika vile vituo vya kutolea huduma. Ili 20% inabakia huku juu kwa ajili ya shughuli za utawala na ufuatiliaji wa matekelezaji ya yale ambayo tutakuwa tumekubaliana katika kila tunapokuwa na nafasi ya kusaini. Mwaka huu vile vile tumekuwa na nafasi ya kukubaliana na hawa wafadhili matumizi ya fedha ambazo wamezitoa kama mchango kwa serikali katika kutoa huduma za afya. Haya yanakwenda kuangalia vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya kuboresha afya ya mama na mtoto, ikiwemo kuboresha miundombinu kwa ajili ya kusaidia wakina mama wanaopata uzazi pingamizi, lakini vile vile kutoa mchango katika huduma za chanjo, kwa sababu ni afua muhimu sana katika kuzuia maradhi katika jamii yetu. Kwa hiyo hii inapunguza vifo vya kina mama, inapunguza na vifo vya watoto chini ya miaka 5. Fedha hizi vile vile zinasaidia kujenga miundombinu katika maeneo ambayo yanakuwa yana utata kutokana na mahitaji halisi ya halmashauri katika maeneo husika. Pesa hii kwa muda mrefu tumejaribu kuambia wenzetu kila tunapokuwa na upungufu kuangalia vitu vinavyoweza kuwa na tija wakati ule ule. Kwa mfano, idadi kubwa ya watumishi katika sekta ya afya mnafahamu ina ukosefu mkubwa karibu 49%. Kwa mwaka huu vile vile baadhi ya fedha hizi zitakwenda kufanya kazi katika maeneo hayo ya kuhakikisha kama tunapata wafanyakazi ambao tusaidia kutekeleza majukumu yetu. Kwa mara ya kwanza mwaka huu serikali itakuwa inapeleka fedha moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa unapopeleka fedha kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya, unahitaji mtu mwenye weledi na ujuzi namna ya kuangalia fedha zinavyotumika bila kuvunja sheria, kanuni na taratibu za matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo sehemu yake itasaidia kuhakikisha kwamba azma hii inafanikiwa, ili mwisho wa siku tusije tukafika mahali ambapo wanatuuliza pesa zimeenda wapi, tunabaki tunaangaliana usoni. Sasa kwa mara ya kwanza tumepewa changamoto kwamba nchi hii ina wageni wakimbizi. Wakimbizi hawa wamekuwa wakisaidiwa na mashirika mbalimbali ya kimataifa kupitia kwa NGOs, asasi za kiraia. Sasa zinapokuwa zinapita kwenye asasi za kiraia, wale wanafanya kutokana na wanavyoona inafaa. Kwa hiyo balozi wa Denmark aliyekuwa anazungumza kwa niaba ya wadau wa maendeleo amesema wanaona kama inaweza ikawa ni natija zaidi kama pesa zitakuja kwa serikali. Na mimi nimekubaliana naye moja kwa moja kwamba kwanza wakimbizi hawaji kwa zile NGOs. Wakimbizi wanakuja kwa nchi ambayo ina serikali. Kwa hiyo kwa kuingia makubaliano na serikali namna ya kutoa huduma kwa wakimbizi, tutakuwa tunaweka mfumo endelevu utakaohakikisha kwamba wakimbizi wanapata vyote ambavyo wanavihitaji bila kuwa na mashaka yoyote yale. Na wakimbizi wanakaa katika maeneo ambayo serikali imewekeza katika kutoa huduma. Kwa kuwatenga kwamba wao mahitaji yao yapatikane kwa njia tofauti, tunabagua wakati wote ni wanadamu, mahitaji yao yanafanana. Na wamekubali kwamba wataliangalia, na sisi na watu wetu tutakuwa na nafasi ya kuliangalia hili kwa makini, tuliwekea andiko litakalotusaidia sasa kukubaliana nao fedha zitakuja kwa ajili ya kazi gani ili ziweze kutumika kwa kazi hiyo. Mfano niliotoa pale wakati naongea ulikuwa ni mfano wa chanjo. Sisi tunaponunua chanjo kwa ajili ya mahitaji ya nchi yetu, tunaangalia tuna wananchi wangapi, tuna watoto kiasi gani, wakina mama wangapi tunategemea wapate ujauzito. Wanapoingia wakimbizi kutoka nchi zingine, unajua ni mzigo ambao tulikuwa hatuna. Kwa ina maana kwamba yale mahitaji ambayo labda yangesaidia sisi kukidhi mahitaji ya chanjo labda kwa miezi 6, wakishakuja watu 200,000, alafu katika wale kukawa na watu 50,000 mpaka 100,000 wanaohitaji chanjo, ina maana kama tutakuwa na upungufu wa idadi ile ile ya watu. Ndio maana tunahitaji sasa tuwe sehemu ya kuwahudumia ili mipango yetu iendane na mipango ya wanayoifadhili bila kuathiri utoaji wetu wa huduma za afya katika jamii yetu.